Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amechukua uamuzi ambao huwezi kuamini. Huyu gavana ni mwenyekiti wa kitaifa haswa katika chama cha ODM na amekuwa miongoni mwa viongozi wa ODM wanaojipiga kifua kwamba chama cha ODM ni chama kubwa kisiasa humu nchini, kutoka sijui Vanga kuelekea sijui wapi, kutoka wapi kuelekea wapi, vile mnajua amekuwa akizungumza. Lakini sasa hivi Gladys Wanga mwenyewe amesalimu amri, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba ODM ni chama ambacho watu wanajiunga nacho. Sasa amesalimu amri na kuomba watu kukuja kujisajili kuwa wanachama katika chama cha ODM, tena kuwania viti mbalimbali. Amesalimu amri kutoka msimamo wake wa kwanza kusema ni chama kubwa ambacho watu wanaingia tu, lakini sasa amesalimu amri kutoka uamuzi huo na kuanza kusema ya kwamba kupembeleza watu kujiunga katika chama cha ODM. Ameandika katika mtandao wake wa kijamii hivi vile unavyotazama hewani: wanachungwa, muko tayari? We are prepared for the next phase of leadership. We welcome committed men and women ready to serve with integrity, champion devolution, and stand firm for the rights of all Kenyans. ODM is not just a political party. It is a family that believes leadership is about service, not privilege. To every aspiring leader who wants to make a difference, this is the party to be in. Register. Skiza hapo. Register today and be part of shaping Kenya's future.
Sasa amesalimu amri kutoka chama kubwa, kutoka Vanga sijui kuelekea wapi, sijui mto gani. Sasa ameanza kupembeleza watu kujisajili ili kuwania viti katika uchaguzi ujao wa 2027.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa zote kemkem pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Karibu ili nikufahamishe kwa undani. Kwa nini Gladys Wanga amesalimu amri na kuanza kupembeleza watu kujisajili kuwa wanachama na kuombea viti mbalimbali katika uchaguzi ujao wa 2027? Point number 1, Sifuna's new political wave under Linda Mwananchi movement. Wakati walianza vita vya kisiasa kumfukuza Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, Sifuna yeye aliendelea na siasa zake vile alivyokuwa akifanya hata wakati Raila Odinga alikuwa na uhai. Sasa Sifuna amehama na watu ni wengi, hata tukianza kupiga hesabu ni wengi ambao wamehama, wameanza kumfuata Edwin Sifuna. Sasa uwepo wa Linda Ground na Gladys Wanga na Oburu Odinga na Junet Mohamed wamezama. Sasa wameona kushinda viti mbalimbali katika uchaguzi ujao ni kizungumkuti. Ndio maana hata sasa hivi ODM ime lose political test. Hamna, there is nobody who is interested to use ODM political party to contest for even hiki kiti cha chini kinaitwaje? MCA seat. Hamna watu. Sasa ameanza kupembeleza watu kujisajili kuwania viti mbalimbali because ODM has died officially.
Angalia Edwin Sifuna, mahali popote anapofanya mkutano watu wanajaa. Ameenda na akina Senator Onyonka ambao walichaguliwa kupitia chama cha ODM. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo yuko Linda Mwananchi. Godfrey Osotsi kutoka Vihiga Seneta yuko Linda Mwananchi. Babu Owino mbunge Embakasi yuko pale. Akina Caleb Amisi ni wengi, hata nikianza kuhesabu nitahesabu mpaka risali moja liishe. Sasa uwepo wa Edwin Sifuna katika siasa za sasa hivi zimeweza kusababisha ODM kudidimia. Wakaanza kutoa vitisho, hawezi kuingia Kisumu, akaingia na akajaza. Wakawa shocked kisiasa. Sasa ndio maana wameanza kupembeleza watu kujisajili kuwa wanachama wa ODM na kuwania viti 2027. Najua chama chochote kile kama hakuna wanachama wa kutosha, kama hakuna wafuasi, nobody is interested. Ndio maana hata Ruto sasa hivi yeye yuko interested in the numbers na anaendelea kupima vile hali ilivyo katika chama cha ODM. Hamna numbers zile ambazo zinastahili. Sasa hivi tuliona hata jana mbunge wa Lurambi Titus Khamala aliweza kusema ya kwamba ODM imesalia kuwa shell, ni ganda tu, hamna lolote. Naomba nimuweke hewani tusikize vile alikwisha tangaza, akasema ya kwamba sasa hivi William Ruto atahitaji Edwin Sifuna kwa sababu yeye ndiye yuko na numbers, lakini hawa wengine hamna. Tusikize.
Tutajipata tumebaki na ODM the shell, na Sifuna ameenda na watu. Sasa sisi tunasema tunataka power na hatuna engine ya kustart hiyo power. Utaona hata president sasa amesema wacha nitafute huyu Sifuna na huyu Osotsi na hao watu niongee nao, kwa sababu yeye anataka numbers na sisi tumebaki na shell. Tunapenda mzee wetu Oburu, but let us also give the party a national face.
Unajua wale ambao wako chama cha ODM wameona kile ambacho kinaendelea na huenda watahama wengi, na hata kuna sehemu zingine kuwania kiti ukitumia chama cha ODM kushinda sio rahisi. Na wamekuwa wakisisitiza kwamba ikiwa wanataka makubaliano na mazungumzo kati ya UDA na ODM, lazima UDA iachane na mambo ya kupambana na ODM kwa ground, haswa kwa zile ngome zao. Wanataka mambo ya zoning. Yaani tuseme kama Pwani ni eneo la ODM kulingana na chaguzi za 1990s, eti UDA isije ikaingilia. Kama ni Nyanza, ODM, UDA, lakini UDA ilisema ya kwamba tukutane kwa uwanja. Hakuna mambo ya zoning kwa sababu wanaelewa ODM ishapoteza umaarufu wa kisiasa humu nchini. Kwa hivyo ODM inaonekana kuwa shell. Ndio maana sasa wameanza kuembeleza watu kujisajili ili kutumia chama hicho kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi ujao. That means wengi wamehama, ODM imeisha. Sasa amesalimu amri na kuanza kupembeleza wengine kuingia katika chama cha ODM. What do you think? Je, ODM kinaweza yani kuna njia yoyote ODM inaweza kufufuliwa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.